Wametengeneza vifaru ambavyo havitoboki kwa risasi, na uimara wake kwa maelezo yao na wale wataalamu wa utengenezaji wa hizo vifaru kwamba havilipuki. Lakini kwa uwezo wa Allah, Hamasa wametoboa vifaru, Hamasa wameteketeza vifaru. Takbir. Kinachoendelea kule hatujaonyeshwa hata siku moja wanajeshi wa Hamasa kuuawa. Wanaua kina mama, wanaua watoto wadogo, wanaua wazee, wanapiga mahospitali, wanapiga makazi ya raia, jambo ambalo ni haramu, si katika dini wala mila, hata katika sheria za kimataifa ili jambo ni haramu. Na katika kufanya hilo, wale ambao ni watetezi wanaodai wanatetea walimwengu duniani, Marekani wanaona, wanashuhudilia, bali na wao wako front line, wako mbele katika zoezi hilo. Miujiza mingine, hajawahi kusimama kiongozi yoyote katika Gaza, iwe ni katika Harakatul Qassam au iwe ni katika Hamas, ambao wanasema kwamba simamisha vita. Wao wanasema watapigana mpaka mtu wa mwisho. Lakini wazungu sasa wanapaza sauti, vita isimame, na si kwa lolote, hali kwao imekuwa mbaya. Ogopa sana Mwenyezi Mungu, ogopa mtu ambaye yuko na Allah. Sisi ndugu zangu tunafanya mchezo mchezo katika baadhi ya mambo hata madogo ya kwetu wenyewe tunafanyia upuuzi. Leo hakuna watu ambao wamejiingiza uoga kama Waislamu. Wale wenzetu Gaza wamekaa, ndugu zetu nchi za Kiislamu, Riyadh, Mamlakatul Arabia Saudia, kuzungumza hizi hatujapata kuzizungumzapo sisi, sio mada zetu sisi. Mada zetu ni mada za swala, zaka, hija, funga, moto, pepo, habari zimekwisha. Lakini nafika mahala mpaka inalazimika. Hakuna shekhe mpole katika ulimwengu huu kwa sasa kama shekhe wa nchi ya Omani, Allah muhifadhi shekhe letu Ahmed bin Hamad al-Khalili. Lakini imefika mahala mpaka yeye anapaza sauti na anajipambanua kabisa kwamba yeye yuko na watu wa Gaza, yuko na Hamasa na hakubaliani na dhulma inayofanyika kule. Sio jambo dogo.